Naam, habari za wakati huu mtazamaji, kutokea popote pale ulipo ndani ya mikoa 26 ya Tanzania. Karibu katika dondoo za kimichezo kutokea hapa 25 Media. Jina langu ni 255 Kenny. Uongozi wa Young Africans Sports Club tayari umetangaza kuachana rasmi na aliyekuwa kocha wake Said Ramovic aliyechukuliwa kurithi mikoba ya Miguel Gamondi. Katika taarifa waliotoa Young Africans kupitia katika ukurasa wao rasmi wa mitandao ya kijamii wa Instagram imeeleza kuwa klabu ya Young Africans ina utaarifu umma kuwa imeachana rasmi na kocha wake Said Ramovic kwa makubaliano ya pande zote mbili. Katika hatua nyingine, klabu ya Young Africans imemtangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika, anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika, akishinda taji la ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2015 2016 akiwa na USM Alger. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na uongozi wa Young Africans mara baada ya kuachana na kocha wake Said Ramovic, na hivi sasa Young Africans itakuwa chini ya Miloud Hamdi. Na hapa nimekuletea takwimu za kocha huyu Miloud Hamdi. Alianza kufundisha soka la kimataifa mwaka 2004 akiwa na klabu ya AC Vitores, akajiunga 2009 na 11 akafundisha klabu ya GS Consolati. Kabla hapo akaenda kufundisha klabu ya Ettifaq 2012, 2014, 2015 akiwa kama msaidizi katika klabu ya USM Alger. 2015 16 akakabidhiwa timu akiwa kama kocha mkuu, na ndio mwaka aliyoipeleka USM Alger katika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini katika hatua nyingine 2019 na 18 alifundisha klabu ya Al Salmia. 2021 akafundisha na Constantine. 2022 na tatu alifundisha klabu ya JS Kabylie. Hizo ni takwimu za kocha mpya wa Young Africans Miloud Hamdi aliyepewa nafasi ya kurithi mikoba ya Said Ramovic.